Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na mshirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 21 ya mwezi wa 6, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Aloyce Gonzaga, mseminaristi na mtawa. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Mtakatifu Aloyce Gonzaga, somo wa vijana wa Kristo, alizaliwa mwaka 1568 na wazazi watukufu katika jumba la Castiglione, Italia. Alipokuwa na umri wa miaka 5, aliingia siku moja katika kambi ya askari, akawasikia wakisema maneno yasiyofaa, naye aliyakariri maneno hayo, lakini bila kujua vema maana yake. Katika maisha yake yote, Aloyce aliendelea kuijutia dhambi hiyo ndogo, kama kwamba alikuwa amekosa sana. Siku zote alikuwa na haya, kwa hiyo hakutaka kutazama mwanamke usoni. Inasemekana kwamba kwa muda wa miaka 2 alikuwa akikaa katika mji wa Malkia, na wakati huo wote hakumuinulia macho hata mara moja. Kijana huyo mtakatifu alipenda kushinda kutwa kucha mbele ya sakramenti takatifu ya Ekaristi. Kwa kulinda roho yake safi, alikuwa akisali na kufunga. Alimpenda Mama wa Mungu kwa mapendo yasiyo na mfano. Baba yake alitaka Aloyce awe askari, lakini Aloyce alitaka kuwa misionari, na hapo baba yake alikasirika sana. Alipokuwa na umri wa miaka 16, alijiunga na shirika la Wayezuiti. Alihamia Roma, Italia, na huko aliwapita wanafunzi wenzake kwa mfano bora. Mapadri wote walimsifu kwa kuwa hakuvunja sheria hata mara moja. Furaha yake ilikuwa kuwafundisha katekisimu maaskari na watu wa shamba. Aidha, alipenda kwenda kuwatazama wagonjwa hospitalini. Zamani zile ulitokea ugonjwa wa kuambukiza mjini Roma, na Aloyce alipata ruhusa kwenda kuwatunza wagonjwa hao. Baada ya muda, yeye mwenyewe aliugua ugonjwa huo mkali, na kisha kupita muda kidogo ugonjwa wake ulizidi, akapokea sakramenti ya wagonjwa. Akafa mwenye kicheko na furaha usoni mwake mwaka 1591 akiwa na umri wa miaka 23. Aliandikwa katika orodha ya watakatifu mwaka 1726.
Wao walikaa macho kungoja uwaamuru waende kila mahali, lako neno kuhubiri.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na mshirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Aloyce Gonzaga, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunatakeni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Aloyce Gonzaga, mseminaristi na mtawa, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.